Chapter sura ya 22 ya kitabu cha Mwanzo. Na leo nataka niwafundishe pia njia za BIBLE STUDY. Hata ukikaa mwenyewe unaposoma na notebook yako unaweza uka apply hiyo method, hiyo njia ya kufanya BIBLE STUDY. Iko tofauti ya kusoma Biblia na kufanya BIBLE STUDY. Hapa leo jioni tunafanya BIBLE STUDY. Amen. We are studying the Bible. Sasa kwenye hii chapter ya 22 tuliyoisoma, kitu cha kwanza cha kujiuliza, who am I seeing hapa? Namuona nani? Who? Jiulize hilo swali. Who? Nani ninayemuona kwenye hii chapter ya 22? Tunamuona Mungu hapa anatajwa, Mungu akamsemesha Ibrahim. Tunamuona Ibrahim, unaandika kwenye daftari yako unapofanya BIBLE STUDY yako. Tunamuona Isaka, tunamuona punda hapo, lakini punda sio huu, unaweza ukamwacha kidogo. Tunawaona vijana ambao Ibrahim anaambatana nao. Tunamuona malaika na tunawaona wale watu wanaotajwa kule mwisho kabisa wa hiyo chapter, sijui Nahori, sijui Milka na nani na nani. Kwa hiyo unaweza ukaorodhesha hao wote, ndio unaowaona hapo. Cha pili utajiuliza what am I seeing? What is involved in the text? Ni vitu gani ninavyoviona hapa kwenye hii text niliposoma? Kwa haraka haraka mimi nikikutajia, mimi namuona Mungu hapa. Namuona Mungu akimsemesha Ibrahim. Namuona Ibrahim akimuitikia Mungu. Naona Mungu akimpa Ibrahim maelekezo. Lakini naona lile eneo la Moria, Mungu anamwambia nenda mpaka huko Moria katika mlima mmoja nitakaokuelekeza, huko utoe sadaka huko. Naliona hilo. Lakini naiona imani ya Ibrahim hapo, naona utii wa Ibrahim hapo, naona uaminifu wa Ibrahim katika hiyo text. Namuona Ibrahim anatekeleza maagizo ya Mungu, anaondoka alfajiri na mapema. Ukichanganua tu kidogo kidogo, nini unaona kwenye hiyo chapter? Nini unaona? Naona Ibrahim anawapa watumishi wake maelekezo, nisubirini hapa, mimi niende kule na kijana tukamwabudu Mungu. Namuona Ibrahim anaondoka yeye na Isaka, akimbebesha Isaka kuni, wanakwenda. Naliona hilo. Namuona Isaka anamuuliza baba yake, kuni zipo, sijui nini ipo, yuko wapi mwana kondoo? Namuona pia Ibrahim akimjibu Isaka kwamba Bwana atafanya nini? Atajipatia. Hayo ni mambo nayaona. Hii ni BIBLE STUDY. Amen. Namuona Ibrahim akijenga madhabahu. Namuona Ibrahim akijenga madhabahu. Namuona malaika wa Bwana akimkataza Ibrahim asimchinje mwana wake. Namuona Ibrahim akifanya kitendo cha kumchinja mtoto wake. Namuona Ibrahim anamuona kondoo pembeni, alafu anamchukua anamsacrifice. Namuona malaika wa Bwana anamuita Ibrahim mara ya pili na kumsemesha pale. Naona ujumbe wa Mungu unaoachilia baraka. Hayo yote ni mambo yanayotendeka kwenye sura ya 22. Wewe unaona nini? Observation. Observation ni zaidi ya kuona, ya kuangalia, seeing. Unaposoma Biblia unatakiwa uobserve, usome katika jicho la uchunguzi kwamba unaona kitu gani. Lakini swali la tatu la kujiuliza ni why? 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 Why did God test Abraham? Kwa nini Mungu alimjaribu Abraham? Nataka kujiuliza hivyo. Kwa nini Mungu alimwambia Abraham amtoe Isaka wakati Abraham alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mbuzi, alikuwa na kondoo? Why Isaka? Why?
Kwa nini aende akamtoa yule Isaka kwenye mlima mojawapo kule Moria? Kwa nini sio sehemu nyingine yoyote mpaka kule Moria? Why? Kwa nini Ibrahim anawaacha watumishi wake alafu yeye anakwenda kuabudu na ambia kaeni hapa sisi na mwanangu twende tukaabudu? Kwani hao watumishi wake hawahitaji kuabudu? Ni maswali ya kujiuliza kwenye Bible study. Kwa nini malaika wa Bwana anamzuia Ibrahim asimtoe Isaka sadaka wakati Mungu alimwambia nenda nitolee mtoto wako unayempenda? Kwa nini Isaka na sio Ishmael? Ni maswali ya kujiuliza. Kwa nini Isaka na sio Ishmael? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hayo ni maswali tu ya uchokozi unapofanya Bible study. Lakini swali la mwisho ni so what? Ili iweje? Yani kama kuna kweli ya Mungu katika hii text inayotakiwa mimi ni apply kwenye maisha yangu, ili iweje? Manake Mungu anataka nini? Mimi nijifunze nini kutoka kwenye hii text? Haya yote yaliyoelezwa haya yananifundisha nini? Yananitaka mimi niweje? Kwa sababu kumbuka, lengo la kusoma Biblia, la kufanya Bible study, mwisho wa siku maisha yetu yabadilike. Yaani hatusomi Biblia ili kufanya vichwa vyetu viwe vikubwa. Tuna maarifa, tuna knowledge. Lengo kubwa la sisi kufanya Bible study ni kwamba neno la Mungu lizungumze na maisha yetu, tubadilike. Hiyo ndio lengo kubwa. Kwa hiyo unajiuliza, so what? Ni kitu gani nakichukua hapa kitakachokwenda kubadilisha maisha yangu, kubadilisha fikra zangu, kubadilisha mitazamo yangu? Ni kipi? Sasa mimi nilivyokuwa najiuliza maswali hayo yote, nilivyokuwa nafanya Bible study yangu hayo yote, nikajiuliza pia swali lingine la msingi, nikasema nini wazo linalobeba chapter hii yote ya 22? Nikitaka kufanya summary, nitatoka na wazo gani kwenye hii chapter ya 22? Nikakaa nikatafakari sana, nikaangalia mbele, nikaangalia nyuma, nikaangalia katikati, nikatoka na ule mstari wa 5 ambapo inasema hivi: Ibrahim akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Mimi nikaona kwamba huo ni mstari ambao unabeba dhana nzima, mambo yote ya kwenye chapter ya 22 yanabebwa na huo mstari. Hiyo naweza nikaita ni topical sentence. Hiyo ni summary statement. Ndiyo kifungu kinajumuisha mambo yote. Kwa hiyo kama ningekutengenezea ujumbe wa kukuhubiria hapa, tunafanya Bible study, ningeweza kusema mambo muhimu katika kumwabudu Mungu. Hapa yanatoka katika hii chapter 22. Mambo muhimu katika kumwabudu Mungu. Sasa jambo la kwanza ninaloliona hapa katika kumwabudu Mungu, jambo la kwanza, kwa sababu Ibrahim anawaambia wajoli wake, kaeni hapa, mimi na mwanangu twende tukamwabudu Mungu. Alafu wanamtwika Isaka kuni, wanakwenda. Kwa nini? Niliuliza swali, kwa nini anawaacha hawa? Hawahitaji kumwabudu Mungu. When it comes to worship, worship ni swala la mtu binafsi. It's not a collective responsibility. Sio swala la pamoja. Worship ni swala la mtu binafsi na Mungu wake. Ni swala la mtu binafsi na Mungu wake. Sasa kitu cha kwanza ninachokiona ili mtu aweze kumwabudu Mungu, kwanza ni usikivu wako kwa Mungu. Hapa tunauona usikivu wa Ibrahim. Mungu anamuita Ibrahim, Ibrahim anaitika.
Kwa sababu amevuta usikivu. Huwezi ukamwabudu Mungu kama huna usikivu mbele za Bwana. Kitu cha kwanza ili muabudu Mungu ni kuwa na usikivu. Manake Mungu anapokuita Emmanuel, ujue kwamba Mungu anakusemesha. Mungu anapokuita John, uelewe kwamba hapa Mungu ananisemesha. Uwe na usikivu. Ibrahim, mistari ya kwanza kabisa, anaitwa na yeye anaitika. Unaweza ukaitwa kwa sababu huna usikivu, usisikie ukashindwa kuitika. Mtu anaweza akakusemesha kwa sababu huna usikivu, huwezi kuitika, huwezi kuendelea kusemeshana naye. Lakini Ibrahim anaitwa kwa sababu ya usikivu kwa Mungu wake, anasikia, anaitika, alafu majadiliano yanaanza. Huwezi kumwabudu Mungu kama huna usikivu, kama humsikii Mungu. Ndiyo maana Mungu alipoita Ibrahim aliitika. Jambo la pili, ili uweze kumwabudu Mungu unahitaji maelekezo ya neno la Mungu. Unahitaji maelekezo ya neno la Mungu. Huwezi kumwabudu Mungu kama huna maelekezo ya neno la Bwana. Haiwezekani. No word of God, no worship. Kumbuka Ibrahim, Mungu amemsemesha, anamwambia pale, anamwambia mstari wa pili, akasema baada ya kumuita, mchukue mwanao, koma, mwana wako wa pekee, koma, I like it, umpendaye, koma, alafu anasema Isaka. Angalia Mungu, yani habahatishi, anampa maelekezo, anamwambia mchukue mwanao, akaweka mkato, ina maana yake. Alafu angeweza kuishia hapo, anasema mchukue mwanao Isaka, akaishia hapo. Lakini anasema mchukue mwanao, koma, mwanao wa pekee, koma, mwanao umpendaye, alafu nakakoma, anamalizia Isaka. Ni kwa makusudi, ameeleza to the details. Ibrahim anapokea hilo neno la Bwana, anapokea hayo maelekezo, amevuta usikivu, amepokea hayo maelekezo, alafu anakwenda kutekeleza. Ndio anawaambia wale, kaeni hapa, sisi twende tukamwabudu nani? Tukamwabudu Bwana. Hakuna neno la Bwana kwenye maisha yako, hakuna worship. Mimi nakwambia, huna neno la Mungu, huwezi kumwabudu Bwana. Hata ungeinua mikono namna gani, hata ungelia machozi namna gani, worship starts with the word of God. Worship inaanza na wewe kusikia neno la Bwana. Ndio maana kwenye Mathayo sura ya 15 mstari wa 9 anasema watu hawa wananiabudu bure kwa sababu wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Yaani yale mafundisho sio neno la Mungu, ni maagizo ya wanadamu. Ndio maana worship yao imekuwa bure. Ndio maana worship yao haimgusi Mungu, kwa sababu hawafundishi neno la Mungu, wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Chukua hiyo. Worship start with the word of God. Ibrahim anapokwenda kumwabudu Bwana ni kutokana na neno alilopewa na Mungu kwamba mchukue mwana wako wa pekee, mwana wako umpendaye sana, Isaka. Hilo neno linamvuruga Ibrahim, unajua, linampeleka kwenye state of worshiping God. Huna neno la Mungu, huwezi kumwabudu Bwana, haiwezekani. Na ndio maana wewe nenda kaangalia hata kwenye kitabu cha Ezra. Wakati Ezra anasoma sheria ya Bwana, Ezra anasoma neno la Bwana, unajua mioyo ya watu ikatibuliwa, Wakaanza kumuona Mungu, wakaanza kuona dhambi zao, wakaanza kuona uovu wao, wakaanza kuona, unajua worship ikaanza, unajua worship ikaanza. Ndio maana Ibilisi akitaka kuua kabisa worship, anakamata madhabahu isitoe neno la Mungu linaloeleweka. Utakuja utapigwa neno la Mungu dakika 5, lakini ukitoka pale kapa hujaelewa chochote. Anachotaka ni kwamba Usimwabudu Bwana. Na kwa sababu hakuna neno ndani yako, huwezi kumwabudu Bwana. Lakini mimi nakwambia mtu mwenye neno la Bwana, akiwa nyumbani anasikia kumwabudu Bwana, akiwa kwenye gari anasikia kumwabudu Bwana, akiwa njiani anasikia kumwabudu Bwana, kwa sababu worship starts with the word of God. Hakuna neno, hakuna worship. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja? Sasa utalazimisha tu worship, utalazimisha kunyanyua mikono, utalazimisha lakini hakuna worship bila neno. Neno sio bla bla, sio bla bla, sio mambo yetu sisi wahubiri. Neno, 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 neno. Jambo la tatu, mambo muhimu katika kumwabudu Mungu. Jambo la tatu ni utayari wa kufuata maelekezo ya neno. Utayari wa kufuata maelekezo ya neno. Maana baada ya Ibrahim kupokea neno la Bwana, maelekezo ya neno la Bwana, Ibrahim alikuwa na utayari wa kufuata maelekezo ya neno. Ndio maana anasema mstari wa 3 pale, Ibrahim akaondoka alfajiri na mapema. Kwa nini alfajiri na mapema? Asingesema niondoke saa 3 au saa 4 au saa 5? Kwa sababu alikuwa na utayari wa kufuata maelekezo, akaondoka alfajiri na mapema. Kama una utayari wa kumwabudu Bwana, huwezi ukafika kanisani saa 4, sijui saa 5, saa ngapi. Utafika ule muda ambao tumekubaliana na Bwana, kwa sababu una utayari wa kufuata maelekezo. Una utayari. Anasema siku ya tatu, ule mstari wa 4, siku ya tatu anatazama hivi, anaona mahali alikoambiwa ni kule bado mbali, lakini anakaza mwendo, anakwenda. Nini kilichokuwa kinampa nguvu? Ni utayari. Ni utayari. Kama huna utayari, huwezi kuja kwenye Bible study. Utasema nina kazi, utasema una kila kitu. Kwani nyinyi hamna kazi? Nyinyi hamna mambo ya kufanya? Swala ni utayari. Kwa sababu huna utayari, huwezi kuja kanisani. Kwa sababu huna utayari, huwezi kuwa na kiu ya kujifunza Biblia. Kwa sababu huna utayari, huwezi kumtafuta Mungu. Kwa sababu huna utayari, mimi nakwambia hakuna utayari, hakuna worship. Hakuna. Worship lazima ianze na utayari katika kutekeleza neno la Bwana. Utayari wa kufuata maelekezo ya Mungu. Watu wengi wanakuja kanisani lakini hawana utayari wa kufuata kile Mungu anachosema. Hawana huo utayari. Hawana. Sasa wanatoka makanisani wanasema tumetoka kumwabudu Mungu, lakini mimi nakwambia hakuna. Kwa sababu moja kati ya components, kati ya jambo linalofanya umwabudu Mungu ni utayari wa moyo wako, utayari wa nafsi yako katika kufuata maelekezo ya neno. Biblia inamwambia mchukue mwana wako umpendaye sana, mwana wako wa pekee Isaka, uende ukamtoe sadaka mahali fulani. Ibrahim anapata utayari wa kutekeleza yale maagizo. Huna utayari wa kutekeleza neno uliloagizwa na Bwana, hakuna worship. Kwa sababu worship start with the word of God. Neno linapokuja lazima uwe na utayari wa kufuata maelekezo ya hilo neno. Akisema toba, toba. Akisema msamehe jirani yako, msamehe. Akisema sijui muombe adui yako, muombe. Akisema ni utayari wa maelekezo ya neno unaleta mvuto wa kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko pamoja ndugu zangu?
Amen.
Ukikosa utayari wa kufuata maelekezo ya neno, huwezi kumwabudu Mungu katika maisha yako. Never. Lakini jambo la nne ili uweze kumwabudu Mungu, katika kumwabudu Mungu ni kuwa na tumaini kwa Mungu. Tunaliona tumaini la Ibrahim kwa Mungu, kuwa na tumaini kwa Mungu. Ibrahim anaulizwa na Isaka mwanaye kwamba baba, kuni zipo, Moto yupo, moto upo. Yuko wapi mwana kondoo? Yuko wapi mwana kondoo? Yuko wapi? Maana tunakwenda sawa. Isaka alikuwa anajua taratibu hizo. Anasema yuko wapi? Kwa nini Ibrahim asimwambie mwana kondoo ndio wewe hapo? Anamwambia Bwana atajipatia. Kwa nini asimwambie? Na alikuwa anajua kabisa huyu ndio anakwenda kuteketezwa. Kwa nini asimwambie wewe mwanangu ndio mwana kondoo? Lakini anasema Bwana atajipatia. Ibrahim alikuwa na imani, na kumbuka shule tuliokuwa tumepita wiki hizo zilizopita kwamba unapozungumzia imani unazungumzia kuwa na uhakika na matarajio ulionayo kwa Bwana. Lakini mbili ni kuona vitu ambavyo havionekani. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ibrahim alikuwa anaona vitu visivyoonekana kwa imani kwamba Bwana atatoa. Bwana atatoa kondoo wa dhabihu. Alikuwa anaona, japo anakwenda na Isaka, lakini ndani ya moyo wake anajua kabisa Bwana atafanya nini, atatoa kwa imani. Na alikuwa na uhakika. Ule uhakika wa yale matarajio yake ndio unafanya anamwambia Isaka, usiogope, Bwana atafanya nini? Bwana atajipatia. Jehova Yire, maana yake Mungu mpaji wangu, kwamba Bwana atanipa. Atanipa. Hakuwa anaangalia vitu vinavyoonekana, alikuwa anaangalia vitu visivyoonekana. Inawezekana mazingira unayopita unajiuliza kama Isaka kwamba hiki kipo, hiki kipo, mbona hiki hamna Mungu wangu, mbona hiki hamna, mbona hiki hamna. Mimi nataka kukwambia hivi, ondoka na neno kama la Ibrahim kwamba Bwana atajipatia, kwa sababu Bwana ndiye mpaji wangu. He is my provider. Mbona sina chakula? Mbona sina pesa? Mbona sina nini? Sema tu kwamba Bwana atajipatia kwa sababu he is my provider. Yeye ndiyo mpaji wangu. Atanipa kwa njia gani mimi sijui, lakini kwamba atanipa nina uhakika wa rohoni, nina uhakika.
Amen.
Sio majibu mepesi kumwambia mtu namna hiyo. Sio majibu mepesi. Yaani ni majibu mepesi kwenye swali gumu. Majibu mepesi kwenye swali gumu. Mtoto ndio anakuuliza, mwambie baba, mbona hiki hakuna, mbona hiki hakuna, mbona hapa hakuna, sasa mbona hiki hatukione? Alafu unamwambia Bwana atafanya nini? Atatupatia. Mimi nakwambia hapo nyumbani hakuna atakayekuelewa, hakuna atakayekuelewa. Hata Isaka hakuwa anamuelewa baba yake. Lakini ndio mfumo tuliopewa, kwamba mtu anaelewa au haelewi, lakini hicho ndicho kilichopo kwa wakati huo, kwamba Bwana atajipatia. Nina hakika rohoni. Unajua kuna mambo mengine huwezi ukampa mtu hakika kwa jinsi ya mwili namna hiyo. Huwezi ukampa evidences, huwezi ukampa ushahidi, lakini kwa jinsi ya rohoni unasikia kabisa kwamba Bwana atatenda, sina mashaka naye. Kwani Meshaki, Shadraka na Abednego walifanya nini? Mfalme anawaambia tunawaingiza huko, lazima mniabudu mimi, tunawaingiza kwenye tanuru la moto. Wakasema mfalme, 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 tuna uhakika kwamba Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemtumikia atatuokoa na moto. Kwamba atatuokoa kwa vipi sisi hatujui, lakini kwamba atatuokoa, oh, huo uhakika tunao. Tunao. Huyo ndio mtu wa imani, ndio mtu mwenye ibada mbele za Mwenyezi Mungu, anaishi katika tumaini la Mungu wake. Mzee huyu anamwambia mwanae, Bwana atajipatia. Jibu la Ibrahim, Bwana atajipatia. Maana yake namtegemea Mungu, namtumaini Mungu. Sio majibu mepesi kama nilivyosema kumwambia mtu. Hali haionyeshi kuwa tuna kondoo na wala hakuna dalili, lakini Ibrahim anasema kuwa kwa ujasiri kabisa kwamba Bwana atatenda.
Unapopoteza tumaini, unapoteza hali ya kumwabudu Mungu kabisa. Mtu ambaye hana matumaini kwa Bwana hawezi kumwabudu Mungu, kwa sababu ile hali ya kupoteza matumaini maana yake umeshindwa kumwamini Mungu. Yaani umefunikwa na unbelief, umefunikwa na kutokuamini. Kwa hiyo kama umefunikwa na kutokuamini, tumaini limepotea. Tumaini likipotea, huwezi kufanya ibada inayoeleweka, huwezi kumwabudu Mungu. Ibrahimu alikuwa na matumaini kwa Bwana, anamwambia Bwana atajipatia. Hilo linampa hatua katika kumwabudu Bwana. Linampa hatua katika kumwabudu Bwana. Ndio maana Yesu anamwambia yule kijana tajiri kwenye Marko sura ya 10 mstari wa 17 mpaka 22, anamwambia yule kijana kwamba walikuwa wanasemeshana pale, akamwambia afanye nini ili aweze kurithi uzima wa milele. Akamwambia zishike amri hizi, sijui nini hizi amri 10. Akamwambia hizo mimi tangu utoto wangu nishazishika na nini. Akamwambia okay, basi nenda kauze vyote vyote ulivyo navyo, alafu kisha unifuate. Yule kijana akaondoka amekasirika kabisa, kwa sababu aliona hii haiwezekani. Kwa nini? Matumaini ya yule kijana hayakuwa kwa Mungu, japo alikuwa amezishika hizo sheria anavyosema 10 na nini na kila kitu kwa mimi, lakini matumaini ya kwake yalikuwa kwenye mali zake. Na Yesu akilijua hilo, akamwambia nenda kauza ulivyo navyo, alafu njoo unitumaini mimi peke yangu, ndio utaweza kuniabudu vizuri. Lakini hivi sasa unaabudu bado mali zako, unaabudu bado hivyo vitu. Wewe ondoa hivyo, alafu uje unitumaini mimi. Yule kijana alishindwa. Alishindwa. Kwa nini? Kwa sababu tumaini lake halikuwa kwa Mungu, lilikuwa kwenye vitu, lilikuwa kwenye vitu. Ili uweze kumwabudu Mungu, lazima tumaini lako liwe kwa Mungu. Na ndio maana Mungu anatupitisha nyakati mbalimbali tofauti tofauti, ili tuache kutegemea vitu, tuache kutegemea watu, tuache kutegemea hali, tumtegemee yeye peke yake. Peke yake. Ndio maana anataka kumuonyesha Ibrahim kwamba tumaini lako umeliweka kwa mtoto wako au umeliweka kwangu. Anavunja kabisa tumaini. Ambia mtoe. Toe. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naongea na mama mmoja mahali fulani, akaniambia, mchungaji, nilipokuwa kazini nilikuwa na bima ya afya. Na wakati na ile bima ya afya, yani ilikuwa hospitali kila mwezi lazima niende nikasalimia hospitali mara mbili mara tatu, mara mbili mara tatu. Anasema sasa nimestaafu, mchango wangu haukuwa umetosha kule bima ya afya, kwa hiyo kustaafu kwangu kumeniondoa kabisa na kwenye bima ya afya. Anasema nikawa napata pressure kwamba sasa itakuwaje, sasa itakuwaje, sasa itakuwaje, sina bima ya afya. Lakini anasema nikabasi tu nikaanza kumwamini Mungu. Anasema tangu nimestaafu sijawahi kukanyaga hospitali, bima ya afya imekata, na sijawahi kukanyaga hospitali. Maana yake nini? Maana yake alikuwa sasa sisemi kuwa na bima ya afya ni vibaya, msinielewe vibaya, sisemi ni vibaya. We kata tu, kama umekata sawa, na kama unayo endelea kuitumia. Lakini alikuwa anaitegemea bima ya afya zaidi kuliko Mungu aliye hai. Na ile bima ya afya ilivyokata, Mungu ndo akamwambia okay, sasa unanitegemea mimi 100%, na magonjwa na kila kitu najua vilifutika pale, utukufu wa Mungu ukawa umemfunika namna hii. Ananipa huo ushuhuda, nikamwambia yes, tumtegemee Mungu. Sasa sisemi waliokata bima ya afya hawamtegemei Mungu. Lakini nataka nikuonyeshe tu jinsi ambavyo Mungu anatupitisha kwenye nyakati tofauti tofauti na anavuruga kabisa. Anaweza akaondoa mshahara wako, anaweza akakutoa kazini, anaweza akafanya hiki ili kukuonyesha kwamba mtu hataishi kwa mkate peke yake. Maisha ulionayo ni zaidi ya mshahara unaopokea. Maisha ulionayo ni zaidi ya hiyo bima ya afya. Maisha ulionayo ni zaidi ya vitu ulivyonavyo, kwa sababu uhai wetu haujashikiliwa na mshahara. Uhai wetu haujashikiliwa na bima ya afya, japo bima ya afya ni muhimu, lakini uhai wetu Umeshikiliwa na Mungu aliye hai. Unaweza kuwa na bima ya afya na bado ugonjwa ukakupiga na bado ukafa, ukawaacha wasio na bima ya afya wanapeta. Glory be to God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kumtumaini Mungu aliye hai. Huna matumaini kwa Bwana, hujaanza kumwabudu Mungu aliye hai. Hujaanza. Na ndio maana kwa sababu Mungu anataka kuabudiwa, huwa anapiga yale matumaini yetu. Huwa anapiga vile vitu tunavyotumainia, anapiga, anaondoa ili tubaki sisi tuseme Mungu we, Mungu, Mungu na kwe. Ndio maana aliamua kuchukua mtoto ambaye Ibrahim alimsotea kwa miaka mingi, alimtegemea huyo, akasema huyo namtaka. Tumaini lako liko hapo. Bwana asifiwe sana. Jambo la tano, ili uweze kumwabudu Mungu, lazima kuwe na kutoa sadaka kwa Mungu. Lazima kuwe na kutoa sadaka kwa Mungu. Sadaka ya Ibrahim kwa Mungu. Hakuna sadaka ndugu zangu, hakuna worship. Hakuna sadaka, bado hujaanza kumwabudu Bwana. Wewe soma Biblia yako vizuri. Tendo la kuabudu linakamilishwa na sadaka. Hakuna sadaka, hakuna worship. Na sadaka imebeba kusudi la Mungu. Kila sadaka imebeba kusudi la Mungu. Ndio maana Mungu anatoa maelekezo. Anamwambia mchukue mwanao, mwana wako wa pekee, mwanao umpendaye sana, Isaka, ukamtoe sadaka. Anatoa nini? Maelekezo. Nikawa najiuliza, kwa nini Isaka na sio Ishmael? Na wote hawa ni mbegu za Ibrahim. Zote hizi ni mbegu za Ibrahim. Kwa nini Isaka na sio Ishmael? Nisikilize kwa makini. Sasa tunamuona hapa Isaka, tunapomwangalia Isaka, tunamuona Isaka kama sadaka. Sawa sawa? Anamwambia mchukue huyo ukamtoe sadaka. Kwa